Tupunguze gharama ya
Watu wa Migori imeamua kwamba badala ya kufly na chopa, viatu zifly, eh? So mtazamaji, kuna jambo ambalo limefanyika kule upande wa Migori, no, ningependa tulizungumzie. Leo William Ruto alienda kule Migori na kuna viatu ambazo zimeonekana zikipita hewani shwa, Ruto akijaribu kudodge. Mtazamaji, tutazame ndio nirudi tulizungumzie.
Sema kwanza tupunguze gharama ya, tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea. Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, ngojea, ngojea. Wachana na hao wananchi. Wachana na hawa. Wewe, wachana na hawa. Ngojea.
Safi, karibu tena mtazamaji. Hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Wacha nianze na kuchukua sekunde yako moja na niseme shukrani za dhati sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media, na iwapo pia tunakutana kwa mara kwanza, usisahau mtazamaji kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeuweka inakuwa virahisi sana nawe kwako pia kuupata. Na nikiingia kwenye mada, mtazamaji, nimeanza na kuuliza swali ya kwamba ameamua kusalimia William Samoei Ruto kule upande wa Migori na viatu. Mmesema ya kwamba rais lazima avae kiatu kinafaa kuvaliwa miguuni, lakini yeye ataikula. Anyway, kuna mambo mawili ambayo ningependa kuzungumzia, lakini jambo la kwanza lenye nianza nayo ni hiyo swali ya kupiga Ruto na kiatu. Niseme hivi, sijui jinsi ambavyo tutaichukua, lakini I have two sides of, I have two things, eh? Two sides of this thing, like my view, I have two views on this. View yangu ya kwanza ni ya kwamba in as much as pengine haupendi mtu, iwapo hupendi mtu yote na umesikia kwamba huyo mtu anaenda mahali fulani, I think the best thing to do is to avoid the rallies or the meetings that this person is going to. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu unaweza ukaingiwa na hasira. Unajua kuna wale watu ambao hawajui they don't know how to contain, like hasira ikija, they don't know how to contain anger. So hasira ikija anaweza akafanya chochote. So kwangu nahisia kwamba la kwanza, si ati namtetea Ruto, lakini nahisia kwamba wakati wote unaona kwamba you can't bear it anymore, like you can't listen to Ruto. You better keep off his rallies because I think unaweza ukafanya jambo ambalo haliwezi kuwa sawa kama hili sasa, la mtu kujaribu kumpiga William Samoei Ruto na kiatu. Sijui kama tunaweza sema ni nzuri ama ni mbaya, lakini at the end of the day, lazima tukubaliane kwamba yeye ni kiongozi. Amefanya mambo yake yote, yeye bado ni kiongozi tu. Though hata mimi kwangu sio, though hata mimi simchukui kama kiongozi, lakini lazima tukubali ya kwamba yeye ndio rais. Tumpe tu heshima pahali ambapo inastahili. On the other side or on the other hand, nimesikia watu wakisema kwamba Ruto was not the target, ya kwamba kulikuwa na vikundi viwili ambavyo vilikuwa vinapigana, that is Kuria East na Kuria West. So the East, I think East walikuwa pande moja na West walikuwa pande nyingine. So watu wa East, sijui watu wa West, sijui ni watu wa gani walirusha kiatu. So in the process ya kurusha kiatu, Ruto akawa tu victim. Yani kiatu kilirushwa, na wakati ambapo kiatu kilirushwa kikampata Ruto hapo katikati. Yaani hata kama hata yule mwenye alikuwa anarusha kiatu hakuwa anatarajia kwamba kiatu itampiga Ruto. Lakini in the process ikampata. I think tunaweza tukaombea huyo jamaa wa kiatu. Mtazamaji, sijui kama bado yuko hai ama sijui kama ata survive, because of course we know these guys, you know very well what happens. Na Na hao watu si watu wazuri. Lakini hapo kwa kiatu, mtazamaji, kuna kitu ambacho ningependa kusema ya kwamba wajua, hata wewe kama kiongozi, kuna in as much as tunaweza tukalaumu huyu mtu ambaye amerusha kiatu, lakini pia tujaribu tuangalie what has really triggered, like what made this guy just decide and throw these shoes. Kiongozi Ruto angekuwa kiongozi mzuri, hata hakuna mwenye angeshughulika naye, lakini jinsi ambavyo amekuwa kiongoza, mtazamaji, hata wewe mwenyewe ukiketi chini unajiuliza kwamba we, is this really what we ordered? So I think hayo ndio mambo ambayo yanafanya hata Wakenya wanakuwa very crazy. They are going crazy, like they're doing things that they ought not to do. The things that Kenyans are doing unexpected things because we have got unexpected leaders. Like kiongozi ataamka asubuhi na waambia kwamba atapunguza gharama ya maisha. Atapunguza gharama ya maisha, alafu siku mbili tatu unasikia kwamba maisha imepanda. Atapunguza gharama ya maisha, lakini ukienda hospitalini unaambiwa kwamba hamna madawa. Alafu mwenyewe niambie ukikuja, unajua the problem that is happening right now is that a lot of Kenyans are depressed. There is a high rate of depression. People are depressed. Ndio maana unakuja unapata kwamba vitu ambavyo watu wanafanya, mtazamaji, hata wewe mwenyewe ukiketi chini unajua kwamba a normal person cannot do this. Hakuna mtu ambaye ako na akili timamu ambaye anaweza kaamua na pigi kiongozi yote na kiatu. Kama sio depression, hiyo tunaweza sema ni nini? Na tuseme kweli tu, kama sio depression, basi nini kinaweza kusababisha mtu ambaye ana akili timamu apige kiongozi? Si kiongozi tu, bali rais wa Jamhuri ya Kenya na kiatu. Kama sio depression, ama kama sio, anyway, I don't want to be the judge. Mimi sitaki kuwa judge, mara oh, mara oh. Nilikuwa natoa maoni yangu tu ya kwamba yale mambo ambayo William Ruto ameyafanya, I think, do you think he deserves what has happened to him? Najua sasa hivi anaitwa Faruk. Faruk anaweza akatembea Migori yote kutafuta huyu jamaa ambaye amerusha kiatu. Another thing that I can say is that I think William Ruto sio mtu wa kwanza kupigwa na kiatu Migori. Hata aliyestaafu Uhuru Kenyatta pia alipigwa na kiatu kule Migori.
Pia tu tukakula lunch hapa na ikakuishia namna hiyo. Bado hatukuona president mara nyingine. President Uhuru akakuja hapa, tukavurutana kidogo hapa, viatu ikatupwa, ikaenda namna hiyo hiyo pia. Tukamalizana namna hiyo.
Lingine mtazamaji, ningependa kusema hivi ya kwamba Junet Mohamed ni kiongozi minority leader. Na mimi kivyangu mimi nahisi ama huwa nafikiria ya kwamba wananchi ndio wanapaswa kujua kwamba huyu kiongozi anapaswa kuongoza sehemu fulani, ama now he is qualified, he can be given position or he can lead. But hii yao yenye wanalazimisha mambo, sijui imetoka wapi. Like literally unasikia Junet Mohamed anasema ya kwamba John Mbadi alikuwa minority leader ni CS. Opiyo Wandayi alikuwa minority leader ni CS. So anakumbusha William Samoei Ruto kwamba yeye ndiye amebaki, yeye pia anapaswa kupata nafasi yake.
Ya pili, Your Excellency, leo tumekuja maombi hapa. We have come to do praise and worship of the Lord. And we have been praised, we have praised the Lord. Because when we come here, ask for help, ask for development, ask for church contributions, there are people who say that we are praise and worship team. I'm not in any praise and worship team. I am the minority leader who's supporting the broad-based. Worship and praise team are only in Siaya. Thank you very much.
We are giving a million each in Mbadi and Sangaza.
Oh, yeah, so, Minister ya Energy, Honorable former minority leader, Honorable Opiyo Wandayi James, amesema atapeana 1 million shillings. Wacho nango? Honorable Mbadi, the Minister for Finance, who is also a former minority leader, amesema anapeana 1 million shillings. Wacho nango? Your Excellency, Opiyo Wandayi was the minority leader, he became a minister. Mbadi was the former minority leader, he became a minister. I am the minority leader, you know next what is going to happen. Your Excellency.
Nyingine mtazamaji, na I think now this is what I want us to talk about again, but I think we need to talk about this in the next video. Ili at least tukuwe na wider discussion. Ili swala la Oburu Odinga Kumtusi, kujaribu kumkosoa James Bob Aggrey Orengo. I think hiyo tunaweza tukafanya kwenye video ambayo inafuata, mtazamaji. So iwapo umetazama hii video usikose. Naomba tu usikose kutazama video ambayo inafuata, kwa sababu video ambayo inafuata naweza kuzungumza, naweza kufanya analysis on Oburu Odinga and why Oburu Odinga is trying to attack James Aggrey Orengo. Mtazamaji, tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Pingo.